Unatoka wapi?
Shikamoo mjomba.
Unatoka wapi saa hizi? Na nilisema nini kuhusu kutoka nje bila maagizo na bila utaratibu na bila ruhusa? Yaani kumbe nyinyi mnatoka nje na nyinyi mnafanya maamuzi yenu, sio? Haya, nieleze umetoka wapi? Acha kujing'atang'ata, ulikuwa wapi? Nimekuja hapa ndani, nimeita, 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 hamna mtu.
Hicho ndo kilichonitoa hapa mjomba. Jana mdogo wangu aliniaga akaniambia hivi kwamba anaenda kwa boyfriend wake, na akasema nimfichie hii siri wewe usijue. Akaniahidi kabisa kwamba leo asubuhi atakuwa amefika. Lakini cha kushangaza mjomba, hajafika asubuhi, na kila nikipiga simu zake hazipatikani. Sasa mimi nikasema hivi, kwa sababu napajua kwa huyo boyfriend wake, ngoja nimfuate mjomba. Nimeenda, boyfriend wake tena ananiambia hivi hajawasiliana naye wiki nzima, hajamuona kabisa. Hizo taarifa mimi zimenichanganya sana mjomba.
Kaa kimya, zimekuchanganya nini? Acha kujilizeleza kipumbavu hapa. Hivi nyinyi watoto nyinyi mnanichukulia mimi kama mjinga? Mnajichukulia mauzi tu. Wewe unaniambia kwamba eti mdogo wangu ameenda hivi, ameenda kwa mpenzi wake. Hivi nyinyi mimi nifanye nini nyinyi watoto? Nifanye nini? Eti sasa na huyo pimbi ambaye unasema mdogo wako alienda kwake ni nani? Nataka kumfahamu, nataka kumjua. Tunaelewana vizuri? Ama zake ama zangu na ama zenu, tutakuja kuvua na nguo huyu. Toka hapa! Pumbavu!
Sala, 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 sala. Ah, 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 ah,
Asante sana kwa kuja. Oh, nimefurahi kuona na nimejua ni jinsi gani unanipenda kwa ugumu ulioko pale nyumbani. Kutoka pale ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo kitendo cha wewe kuja kufika mpaka hapa nakushukuru. Asante kwa kunipenda.
Babe, najua ni kiasi gani nakupenda. Ndiyo, kweli kabisa. Ni ngumu sana. Wewe mwenyewe unajua mjomba. Lakini kwa namna ninavyokupenda, niko tayari kufanya mradi niweze kufika pale unaponiita.
Shukuru kusikia hivyo. Ila nimekumisi sana. Sijui itakuwaje leo. Unipe utamu mama.
Najua wewe.
Mimi pia. Si unajua.
Mbona nyumbani kwenu sasa hivi muda ushaondoka. Hey. Eh. Lei. Ah, naye. Ah. Naona popo.
Mama amka, muda umeenda. Hey. Babe. Hey. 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 Masiara yako nini hivyo na wewe bana, masiara mimi sipendi matani. Mimi sipendi matani yako bana.
Lakini anko, ni kwa nini lakini tunadhalilishana? Angalia watu wanavyotushangaa. Si nimekubali kwenda sasa, kwa nini wapiga makelele kila mtu asikie? Huoni kama unanidhalilisha?
Nakudhalilisha mimi leo? We mtoto, nakudhalilisha mimi? Navyopiga kelele mimi mtaa mzima unaniona mimi kama mpumbavu. Leo unaniambia mimi nakudhalilisha wewe mtoto wewe. Wewe na yule mjinga mwenzio yule sijui ameenda kuzurulia wapi siku ya tatu haonekani. Unaniambia mimi nakudhalilisha wewe?
Kwani nimenuna anko jamani?
Haya twende. Haya twende huko. Twende huko mbele.
Sisi nimeshakubali.
Nakwambia.
Tupia kamba shimoni nijitoe kwenye msala, au niamke ndotoni nisijikute kwenye msala, ama nirudi utotoni siujue huu msala. E Mwenyezi mbinguni zipokee zangu sala. Ah, sala, sala,
Niache! Wewe. Mara ngapi nimekwambia sikutaki? Mara ngapi nimekwambia sikuhitaji? Mbona ning'ang'ania? Mbona lazimisha? Kwani wanawake niko peke yangu?
Ni kweli unachokizungumza Lei. Kuna wanawake wengi sana, lakini ndani ya moyo wangu mimi naona kama upo wewe tu, na wewe ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana, na sidhani kama naweza kumpenda mwanamke yoyote kama ninavyokupenda wewe. Tafadhali naomba jaribu kunipa nafasi.
Wewe, hakuna nafasi. Sikutaki. Sikuhitaji. Wewe vipi, mbona kama huna akili? Yaani uambiwe nini ndio uelewe? Tena sikiliza sasa. Utakaponiona popote usinisimamishe, usiniongeleshe na usifanye lolote. Pita nipite.
sala, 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 sala.
Jo, unajua wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana na tumesaidiana kwenye mambo mengi sana. Shida zangu ni zako, shida zako ni zangu pia. Nadhani unamfahamu Lei na nafahamu kwamba ni rafiki yako sana. Lei ni mwanamke ambaye nimetokea kumpenda sana, na mara kadhaa nimejaribu sana kumwelezea hisia zangu, lakini amekuwa ni mtu ambaye anashindwa kunielewa kabisa. Hivyo basi, nahitaji msaada kutoka kwako. Naomba unisaidie.
Bado sijakuelewa vizuri. Unataka nikusaidie kivipi yani? Nikusaidie saidiaje?
Rafiki yangu, sina maana kwamba nataka nikutumie kama kuadi. Ila nataka nikutumie kama rafiki yangu. Kama unavyojua wewe ni rafiki yake karibu sana. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa kumwelekeza na akakuelewa.
Oh. Hilo jambo dogo hilo. Hilo limeisha. Hilo tu.
Hata usiwaze yani. Mimi nitacheza nalo, nitachekesha, maana utafurahi mwenyewe.
Oh, Irene. Karibu.
Asante.
Vipi ndugu yangu John? Mbona unaonekana una mawazo sana?
Acha kaka. Napitia wakati mgumu sana kuwaza kuhusu mpenzi wangu. Mpaka leo bado hakijaniingia kile kifo cha mpenzi wangu. Nawaza sijui ni kwa nini. Mtu nimelala naye vizuri usiku, tumelala vizuri, tumeenjoy, lakini asubuhi naamka nakuta tayari kashafariki.
Sikia ndugu yangu, huu muda sio wa kuwaza tena na kuanza kumwongelea huyo mtu kwa sababu ushamzika. Sawa? Kwa hiyo tuendelee na mambo mengine.
Unasema nini hapa? Kanionyeshe au ndo hapa?
Anko, ndio ndo hapa.
Gonga mlango.
Anko, hebu kuaga basi mstaarabu muda mwingine. Si nimekwambia ndo hapa. Inatakiwa tuongee nao kiustaarabu.
Unaniambia mimi nitulie? Unaniambia mimi nitulie? Mtoto wangu sijui yuko wapi, anakula nini, yuko katika hali gani?
Hiyo sauti moja
Gonga mlango. Alete aje huyo mjinga nimuoneshe namna ya kuheshimu watoto wa watu.
ni kama nazijua hivi hizo sauti.
Siongeni.
Anko, nimekwambia hivi tumeshafika. Alafu mbaya zaidi ni kwamba hatuna uhakika kama yuko hapa, kwa sababu shemeji mwenyewe aliniambia hivi hajamuona wiki nzima.
Sauti moja itakuwa ni ya mjomba wake na marehemu, na hiyo sauti ya pili itakuwa ni ya dada yake na marehemu.
Kwa hiyo inatakiwa tuje kiustaarabu, tuongee vizuri, tuelewane.
Wewe unanifundisha ustaarabu wewe?
Sasa sikia. Wewe tulia, jifiche. Ngoja mimi niende nikaongee nao. Na wasikiliza wanasemaje.
Nasema gonga mlango.
Okay, sawa.
Vipi kuhusu kazi?
Sina jipya lolote. Nimekuja kufuata mrejesho wa kazi ulionipatia. Imefanyika vile.
Kwanza nikupe hongera sana kwa kazi uliyoifanya. Mpango umeenda kama vile vile tulivyopanga. Na hivi ninavyokuambia, yule mwanamke aliyekuwa anakuzuia wewe kuwa na Joe tayari tumeshammaliza. Yaani inamaanisha ameshakufa. Na huu ni wakati wa wewe kuwa na Joe sasa.
Amekufa? Mbona unanichanganya? Wewe uliniambia kwamba ile ni dawa ya kuachanisha. Hukuniambia kwamba ile ni dawa ya kuweza kumuua. Halafu mbona unanihusisha kwenye mauaji ambayo hujaniambia?
Irene, na mimi nimefanya hivyo kwa sababu ya wivu wa mapenzi. Na mwanamke yule aliyekuwa na Joe alikuwa ni mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana. Na nimefanya hivyo kwa sababu ili tukose wote. Na nimefanya hivyo kwako kwa sababu wewe ni mwanamke unayempenda sana Joe. Kwa hiyo haina haja ya kunilaumu. Huu ni wakati wa wewe kuwa na Joe.
Sala, sala, sala.
Unanifundisha mimi ustaarabu wewe? Unanifundisha ustaarabu? Hai!
Hii vipi mbona mnakuja kwenye mageti ya watu mnagonga gonga, mnapiga makelele, tatizo nini?
Wewe ndio una shida. Wewe ndio una matatizo. Sisi hatuna shida. Nataka uniambie binti yangu umemweka wapi na yuko wapi, ama umeakanyaga.
Wewe nataka nifahamu sasa, nataka nionyeshe kuwa wangu. Nionyeshe binti yangu yuko wapi? Nionyeshe yuko wapi mwanangu? Wewe nitakuja kupiga mtu
Mjomba, sio huyo.
nini? Sasa kama sio huyu ni nani?
Huyu ni kaka yake.
Wewe Pimbi, mdogo wako yuko wapi?
Mimi sijui.
Hujui vipi wakati unaishi naye?
Ametoka toka jana, mimi sifahamu alipo.
Sasa sikia, nawapa masaa 24 binti yangu aonekane nyumbani. Asipoonekana ama zenu ama za kwangu, nakutana mpaka siku ya Kiyama. Pumbavu wawili watatu wanne, na wewe tuondoke hapa.
Tupia kamba shimoni nijitoe kwenye msala, au niamke ndotoni nisijikute kwenye msala, ama nirudi utotoni siujue huu msala. E Mwenyezi mbinguni zipokee zangu sala. Ah,